Na tukirejea hapa Dar es Salaam, kuna habari inayosema Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kikanda na kimataifa imetoa wito kwa taasisi za serikali kuhakikisha zinatumia alama za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni bendera na wimbo wa jumuiya hiyo kwenye ofisi zake sambamba na alama za taifa ikiwemo bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wimbo wa taifa.
Hatua hiyo ni utekelezaji wa mkataba wa uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao kifungu cha 7A kinasisitiza jumuiya hiyo kuwa ni ya watu. Hivyo wananchi wa Tanzania watahusishwa katika hatua zote za mtangamano na kushirikishwa kikamilifu katika hatua mbalimbali za ustawi wa jumuiya ili kuijua kwa madhumuni pamoja na kunufaika na fursa mbalimbali zinazopatikana katika jumuiya hiyo. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Mindi Kasiga, wakati alipozungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema wizara hiyo itaratibu zoezi la upatikanaji wa sampuli za alama hizo za jumuiya kwa gharama za taasisi husika.
Bendera ya jumuiya itakuwa inapepea sambamba na bendera ya taifa kwenye ofisi zote za serikali, na wimbo wa jumuiya nao utakuwa unapigwa sambamba na wimbo wa taifa wakati wa shughuli zote zile za kiserikali. Kama mnavyoona, bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni hii hapa na hii ni bendera ya taifa. Kwa hiyo kila mara kunapokuwa na shughuli yoyote ile, lazima bendera hizi zitakuwa zinapeperushwa sambamba.
Wakati huo huo, Mindi amesema Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ataongoza mazungumzo kuhusu mgogoro wa Burundi yanayotarajiwa kuanza Mei 21 hadi 24 jijini Arusha.
Katika mkutano wa 17 wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walifafanua kuwa Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni ataendelea kuwa msuluhishi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu mgogoro wa Burundi. Lakini pia mkutano huo uliteua timu ya usuluhishi ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
Davis Tendwa, Channel 10, Dar es Salaam.